Ethiopia ambaye pia ni mwenyekiti wa viongozi wa Afrika katika kupambana na malaria, Hailemariam Desalegn Boshe pamoja na Rais Jakaya Kikwete wamezindua kiwanda cha viuadudu na viluilui vyote vya malaria. Kiwanda hicho kilichojengwa kwa gharama ya euro milioni 16 kina uwezo wa kuzalisha lita milioni 6 kwa mwaka. Tujiunge na mwandishi wetu Grace Kingalame ambaye alihudhuria katika uzinduzi huo.
Waziri Mkuu wa Ethiopia Hailemariam Desalegn Boshe na mwenyeji wake Rais Jakaya Kikwete wakifungua rasmi kiwanda cha viuadudu na viluilui vyote vya malaria wilayani Kibaha mkoani Pwani. Waziri Mkuu Boshe ameipongeza Tanzania kwa hatua hii kubwa ya kupambana na malaria na kuwaomba viongozi wengine wa Afrika kuunga mkono juhudi hizi kwa kununua dawa katika kiwanda hicho ili kwenda sambamba katika mapambano dhidi ya malaria.
For the African continent, famous as such for its current impressive growth trajectory, of which Tanzania is a good example, as it is for killer epidemics such as malaria, this factory will most certainly go a long way in addressing one of the most formidable health challenges that our continent faces.
Kwa upande wake Rais Jakaya Kikwete amesema anafarijika kuona akielekea ukingoni mwa uongozi wake huku akiiacha Tanzania salama dhidi ya ugonjwa wa malaria.
Ni dawa mseto wamepulizia dawa. Leo tunapiga hatua kubwa na aina yake katika vita yetu dhidi ya malaria hapa nchini na katika bara la Afrika, na hasa nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara. Katika ripoti ya malaria duniani ya mwaka wa jana 2014 iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani, inakadiriwa kuwa mwaka 2013 watu 584,000 duniani walifariki kwa malaria. Bahati mbaya sana, 90% ya vifo hivyo vilitokea katika nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara.
Pia ameishukuru serikali ya Cuba kwa kukubali kuiuzia Tanzania teknolojia ya viuadudu ikiwa ni pamoja na kutoa elimu ya teknolojia hiyo kwa Watanzania.
Wacuba wenzetu wametumia larvicide. Ndio nikasema tujenge hichi kiwanda. Sasa viluilui dawa hizi viuadudu ukiweka kwenye maji, hiyo inaua wale viluilui wa mbu tu. Ukishaua viluilui vya mbu, mbu hawazaliwi tena. Mbu asipozaliwa nani atakupa malaria? Kwa kutoa malaria hayupo. Na ndio maana nikaona na sisi tujenge kiwanda hiki ili na sisi tuwe kama wale wenzetu.
Awali mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo akitoa salamu za ukaribisho amewaalika wawekezaji wengine kwenda mkoani Pwani kwani kuna maeneo mengi yanayofaa kwa uwekezaji, huku waziri wa viwanda na biashara Dr. Abdallah Kigoda akisema kiwanda hicho ni hatua ya Tanzania katika kuelekea kwenye uchumi wa viwanda.
Tunaendelea kutoa wito kwa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi yetu wafike mkoani kwetu Pwani ili tuwape maeneo kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda mbalimbali kama hiki. Tunawakaribisha waje tushirikiane kukuza uchumi wa wananchi wetu na nchi yetu kwa ujumla.
Viwanda hivi vitakapoanza uzalishaji pamoja na vile vya makaa ya mawe vya Ngaka, ugunduzi wetu wa gesi asilia, kiwanda cha mbolea tunachoazimia kukijenga Mtwara, mradi wa umeme wa upepo Singida na uanzishaji wa kiwanda cha magadi kule Engaruka ni ushahidi tosha wa utekelezaji wa malengo uliyoyaazimia chini ya mpango wa muda mrefu tuliouandaa.
Chrysant Mzindakaya yeye ni mwenyekiti wa bodi ya shirika la maendeleo la taifa.
Kiwanda hiki sio cha Cuba, ni cha Tanzania, na lazima mkubali kufanya kazi kwa nidhamu na kwa bidii kubwa ili tujenge heshima ya nchi yetu.
Nikiripoti kutoka Kibaha mkoani Pwani ni Grace Kingalame wa TBC.